Presentation inahitaji one self sacrifice, na watu wengi sana wamekumbwa na janga la anxiety kutokana na kutojiamini. Na kutojiamini ni nini? Kutojiamini ni ile hali ya kukumbwa na uoga ama anxiety ama wasiwasi. Na njia pekee ya kupambana na hili janga ama huu ugonjwa unaoitwa anxiety ni kutafuta source ya kitu ambacho kinakupatia wewe anxiety. Kwa mfano, hauwezi kuongea mbele za watu effectively. Ukienda mbele za watu unaanza kutetemeka, unaona aibu za hapa na pale. So njia pekee ni kuanza kufanya practice, labda kuanzia kwenye grupu lako lile la grupu lako la kawaida lile dogo, labda kuna somo labda la foundation na grupu la somo la foundation. Basi ukishaingia kwenye ile grupu, anza kufuatilia zile hatua ambazo zinaweza zikakuondolea wewe anxiety ama wasiwasi wa kuongea. Kufanya hivyo itakujengea confidence na mwisho wa siku utakuja kuona matokeo makubwa sana ambayo labda haukuyatarajia. Naam. Lakini watu wengi kutokana na hili janga la anxiety ama wasiwasi wamejikuta sometime wakisimama mbele za watu ndio hivyo, wengine wana paralyze na mambo mengine ambayo yanahusiana na hayo. So zipo hatua mbalimbali ambazo unaweza kuzifuata ama vipengele muhimu ambavyo unaweza kuvifuata ili kujenga confidence yako ya kuzungumza mbele ya hadhira. Na miongoni mwa vipengele hivyo ni introduction, ni utangulizi. Kwa siku ya leo ningependa kuzungumzia utangulizi tu. Utangulizi ni kipengele ambacho kinawafanya audience wako wa pay attention kwako kutokana na ile mada ambayo unataka kuiwasilisha. Lakini introduction pia ina vipengele vyake. Kipengele namba 1 ni smile on face. Unapoenda mbele za watu kuzungumza, kwanza inatakiwa utabasamu kidogo ili kucapture attention za audience wako ambao wanasikiliza. Lakini watu wengi wamekosa hiki kipengele cha smile on face, na ndio maana wamejikuta kwamba presentation zao wanaenda kupresent, lakini audience nao wanakuta ile hata attention kupay inakuwa ni changamoto kidogo, kwa sababu hawaja ile feelings za audience hazijakuwa captured by the speaker. So we kama ni speaker, we ni kama teacher ambao unaenda kuzungumza huko mbele za wanafunzi huko baadaye field mwezi wa 7, inatakiwa usmile on face ili kucapture attentions na attitude za wanafunzi wako ama audience wako ambao wanataka kukusikiliza. Lakini kipengele kingine cha introductions, of course ni enthusiastic, yani uwe mchangamfu. Na watu wengi sana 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 baada ya kufanya research ya muda mfupi nimegundua kwamba wanakosa ile hali ya uchangamfu. Uchangamfu ni kitu muhimu sana, kwani uchangamfu utamfanya yule audience ama mtu ambaye anakusikiliza kutoka katika feelings zake, labda alikuwa katika hali ya hasira kutokana na masuala ya kimaisha ya kila siku, labda amegombana na mtu huko. Kwa hiyo unapokuwa mchangamfu, automatically unamwambukiza yule audience na ana pay attention kwako. Vipo vipengele vingi sana ambavyo vinahusiana na presentation, lakini kwa siku ya leo kutokana na muda sio rafiki, basi ningependa kuishia hapa. Yes, lakini kama I'm wrong in some extent, basi ni vyema tuwekane sawa. Asanteni kwa kunisikiliza.